Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole, lakini vile vile tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa.
Yep. Sawa.
Umetoka kuwapatia bwana story kwamba Zuhura Kopa bwana akapokea zaidi ya dola
8,000 yeye alivyodai.
8,000.
Amemwambia, anamwambia Lom Jones hizo ni Lom Jones kaposti video akasema kwamba kaletewa zawadi na mpenzi wake japokuwa hatumjui, sio mjua vitu utani wa Lom Jones. Na yeye akasema yeah, Lom Jones amesema kwamba dola 400, lakini Zuchu akamwambia kwamba hapana, sio dola 400 kakangu, ni dola 8,000. Zuchu Lom Jones akamwambia kwamba hamna, basi punguza zile 2,000. Akasema hapana, ni dola 8,000. Akasema basi fanye 4,000 sasa. Akamwambia ni 8,000 kakaangu. Kwa pesa ni hizo dola 8,000 karibia milioni 10 na kitu hivi. Yuko vizuri sana.
Dola 8,000 maana yake milioni kama 18.
17 hivi, 10 inaelekea hivyo.
Milioni 18. Sasa milioni 18 ndugu yangu nampa mwanamke matajiri kumbe wapo.
Kwa kawaida.
Utakuta hii familia mwanangu yani mchilizi huko kwa wote mpaka mtu anayedate na
Na unaona hapo watu wengi kwa Lom Jones wamesema kwamba hiyo huo mwandiko ni wa Diamond. Mwandiko watu wanasema kwamba huyu Diamond kabisa hizi pesa. Sasa kasema Diamond kafikaje wakati Diamond yupo Nigeria?
amemtumia.
Kwa sababu kasema ile kuna karatasi pale juu imeandikwa samahani kwa kucheleweshea mke wangu nakupenda sana. Kwa hiyo ile karatasi ile ya juu ule mwandiko wasema kama ni wa Mondi, ni Mondi huyu ni afu kimebanwa pale kwenye pesa amepewa binti.
Sasa hebu tuangalie hapo jamani video, alafu tuangalie Juma Lokole kaandika nini. Kama ambavyo tumetoka kuangalia, Juma Lokole akaja akasema Zuchu apokea zawadi kutoka kwa bebi wake. Zuchu anapokea zawadi tu kila siku kutoka kwa bebi wake. Mwingine sasa kwamba hizi sasa ndo zawadi ninazotaka mimi.
Sio maua.
Hizi ndizo zawadi ninazotaka mimi.
Wengi anafungua box alafu anakutana na pesa kama hizo. Wanasema kwamba yes, hapa mimi ndo napendwa. Lakini wewe utakutana na maua sijui mara spray na nakata. Mdada anakata kabisa anasema okay, lakini mimi nimefurahi zawadi yako. Wengi wanapenda kukute pesa.
Kumbe aka kadada ni Kachaga. Ndio maana kamesema hizi ndizo zawadi ninazotaka mimi. Kachaga kwa pesa, sasa unajua mwanangu ni moto.
Okay.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba likewise, napenda pia haya mambo. Kwa sababu kwamba umeona yani hata akinuna akiziona tu anacheka mwenyewe.
Pesa.
Wanawake
Napenda hela sana nyie. Napenda hela sana. Lakini ni wote tunapenda hela. Mwanafunzi anasema kwamba unapenda hela, kila mtu nini? Kila mtu abaki na nini?
kwamba wewe kwamba unapenda za kwangu,
Kila mtu abaki na za kwake, sijui ni shasa.
hata mimi kwamba wewe unapenda za kwangu, hata mimi nazipenda pia. Sijui nini nini, basi kila mmoja abaki na za kwake.
Okay.
Mkana wewe mwanangu hii papa papa hata.
Hata sio hivyo yani hata ulivyoimba kwa sababu nakumbuka hapa nimekumbuka.
Kwa sababu kwamba hiyo nguvu ya kununua ninaitoa wapi jamani? Hiyo nguvu ya kununa
Okay. Ukishapewa pesa kama iko.
naitoa wapi?
Sawa. Kwa hiyo pesa ndo kitu pekee ambacho kinaweza kikarudisha tabasamu. Na mara nyingi watu wanapambana, yani kuona mtu anafanya kazi, kuona mtu anafanya hiki, anaamka anafanya hiki, yote anatafuta apate pesa ili aweze kutimiza baadhi ya malengo yake na shida zake.
Mtu mmoja jana nikaona kwenye status amesemaje, ukifikiria kwa makini unaona duniani tumekuja kwa ajili ya kutafuta hela.
Ya kabisa yani. Yani wote kwa sababu yani huo ndo kitu ambacho pekaga na kaga kila siku nawaza, nikikaga nikianza kutulia mwenyewe, mbona kama vile mimi nikuja kuteseka, ni kurejea kutafuta kitu fulani, yani kwa nini nikawa na maisha fulani nikarelax, yani mimi nakula tu lakini sifanyi kazi.
Kwamba duniani kwa sisi tupo kwa ajili ya kutafuta hela. Haiwezekani.
Nikawa nawaza sana, nikawa nafikiria issue gani naweza kufanya ambayo naweza nikarelax nikawa sifanyi kazi. Nikaanza kufikiria mbona kila siku nikawa vile yani tuna struggle sana binadamu kwa ajili ya kupata pesa. Kila siku yani upo njiani, upo wapi, unatafuta tu pesa. Sasa da, haya maisha sometimes kama vile changamoto fulani hivi, yani kama vile utumwa fulani, lakini sio ujue kama ni utumwa, lakini ni utumwa. Yani tumbo la kutuma ufanye kitu fulani uweze kupata kitu fulani. Nasema da, maisha sio poa sana.
Sometime pesa ndo maana
Of course ukifikiria maisha mwanangu ni utumwa wetu.
ni kama utumwa fulani yani kwa sababu ile japo kuna watu wengine ukishafanikiwa, kuna stage ukishafikia, kuna watu ambao hawafanyi tena kazi zaidi ya kutembelea tu miradi na kuangalia asilimia kubwa.
Sisi tunaongelea asilimia kubwa, hata hao kufanikiwa, lakini mwanzo walianza kama utumwa.
Walianza kwa struggle ya sure. Kwa hiyo ni kama vile kila siku yupo hivi, uwe ni mwalimu lazima uhudhurie sehemu, daktari, nani, kila siku ni hivyo, ndo maisha ya watu wengi. Kwa hiyo pesa ni changamoto sana. Ndo kitu pekee ambacho kinafanya kinakeep watu busy. Watu wanakosana na wapenzi wao kwa sababu ya pesa. Si ununulia kitu fulani mpaka mnakosana, sio kama upendi, huna pesa.
Wewe amesema kwamba yani mimi anaeleta maua anampiga nayo, kwani nani amekufa ili tuomboleze? Sitaki hata mimi maua. Kwa sababu kwamba da hutaki maua wakati ni ishara ya upendo kabisa. Kwa sababu kwamba haya bwana, bado kupokea mimba tu sasa.
Kwa maana yake maua na kama vile ni unamzingua unamhitaji maua. Wakati ndio upendo, pesa sio ishara ya upendo. Pesa sio ishara ya upendo, japokuwa pesa inaweza kaongeza furaha kwako, lakini unaweza kuwa na pesa lakini usifurahie mahusiano yako, usienjoy kabisa kama wengine. Pesa ni basi tu, lakini ni muhimu sana pia.
Anasema pesa jua sabuni ya roho, kipata jua we ni so, ndo maana sisi tunakulilia, ndo maana tunakuhangaikia pesa. Wengine tunakusujudia na wengine kwa mganga wanakuendea pesa. Hatari.
Tali sana.
Hizo ni nyimbo ambazo zilivuma kipindi ambacho nyie mko vijana. Huyu mwingine sasa kwamba Diamond ndo maana anakula watu sana kwa mambo kama haya. Kwa sababu kwamba mwandiko wa Baba Levo huo jamani. Kwa sababu kwamba tuanze na huo mwandiko wa Mbeya, tuingie kazini. Mwingine sasa kwamba mwandiko ambao ni wa Diamond kabisa huo. Kwa sababu kwamba yana muda basi. Kwa sababu kwamba anatuchanganya ujue. Kwa sababu kwamba hizo issue ndizo asizotaka Mama Dangote. Kama hivi sasa atamsagia kunguni soon. Kwa sababu anaonekana anamkomba sana mtoto wake pesa.
Kwa anahisi hizo pesa zinatoka kwa kijana wake. Akiona hivyo madola dola kama hayo dola 8,000, mimi ni kweli. Sasa hizi kama ni kweli, sasa hizi pesa sasa ningeweka sehemu fulani. Hizi pesa ningefanya. Unakuta ni Kazuchu tu kamefanya hivyo kwa makusudi. Yaani asili mambo ya kiki, yani ina watu wanaamini katika kiki sana. Kwa kanatengeneza kenyewe tatizo na kulisolve kenyewe. Unakuta kama kenyewe ndo kama hizo pesa kameandaa boxi, kakaweka nini, alafu kakaposti, kanafungua, kanacheka, kumbe hela ni zake kenyewe, alafu kana jamani. Haya bana.
Kwa sababu kwamba mwandiko wa Diamond kabisa ule classmate wangu namkumbuka mwandiko wake vizuri. Kwa sababu kwamba mwandiko wa baby sasa.
Okay.
Kwa sababu kwamba pesa kama hiyo si ya kuposti mtandaoni. Yule mwanafunzi wa Kenya akiposti si ndo atajaza mtandao?
Nani?
Yule mwanafunzi wa Kenya akiposti si ndo nadhani yule aliyepewa bilioni.
Okay. Yule dada bilioni si 4 sijui. Okay. Yule aliyetumiwa na mshikaji wake.
Hadi nchi kastuka.
Hadi serikali ikasema kwamba no. Chunguza hiyo hela.
Maana hiyo ni historia. Hata kizeka anasema acha kabisa. Mnapewa 20,000 20.
Unakuta pia yeye mwenyewe tu ana maisha mazuri. Unajua hela inaenda kwenye hela. Hakuna hela inaenda kwa mtu ambaye yuko low.
Yeah, of course. Right?
Yaani yeye mwenyewe ukuta tu nafasi ya maisha tu kama kawaida yapo. Kama vile kina Raiza anapata yale ma Tanzanite, sio kama yule mzee hana pesa, alikuwa na pesa. Yaani hashtuki yani, ana pesa tu mzee, yani anaona tu kawaida yani. Yuko vizuri. Kwa hiyo hela inaenda kwa mwenzie.
Hivi Laiza vipi hela zake zile?
Yupo.
Hela?
Hela zipo. Jamaa yuko kawaida tu. Au anataka hadi tena atoe taarifa nyingine ya kiserikali.